Muweke mabango chini kwa sababu kuna ndugu zetu wanataka kutuona, si namna hiyo? VG, weka mabango chini, weka mabango chini. Haya, sasa tumekuja kama Kenya Kwanza, si namna hiyo? Asante sana. Haya. Kenya Kwanza, na tuko na maneno tunataka tuseme hapa. Kwa hivyo nataka mtusikize kwa makini, si namna hiyo? Tumeungana chama cha UDA ambacho kinaongozwa na Chief Hustler Mheshimiwa Samoei Ruto. Tumeungana na chama cha Ford Kenya ambacho kinaongozwa na Baba wa Roma Moses Masika Wetangula. Alafu tumeshikana na chama cha ANC ambacho kinaongozwa na MaDVD mwana wa Hana. Sasa tumekuja pamoja kwa sababu tunataka upate ushindi kwa raundi ya kwanza, si namna hiyo? Na mimi nataka nieleze utaratibu tutakuwa nao. Hawa viongozi ambao tumekuja nao watasema, alafu tutapata nafasi wale ambao wanagombea viti hapa wajitambulishe, si namna hiyo? Alafu tukimaliza hao ndio tutaelekea kule kwengine upande kwa Khwisero. Kwa hivyo kila mtu atapata nafasi yake, si namna hiyo? Kwa hivyo tusiwe na wasiwasi. Sasa tumeungana kwa sababu sera za UDA na sera za Ford Kenya na ANC zinashikana. Sisi wote tunataka tuinue Wakenya kutoka kwa hali duni ya kiuchumi. Tulipoona hivyo, tukasema hakuna haja ya kuwa na njia tofauti, tushikane, tuwe na njia moja peke yake. Tunaelewana? Na hiyo njia ni ya kuhakikisha kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 tunafurusha huyu jamaa ambaye ni project anaitwa Azimio Raila. Tumfukuze kwa sababu sisi hatutaki project ya Raila aende nyumbani kabisa wakati Uhuru anastaafu. Wangapi wanakubaliana na sisi? Hebu tuone. Tumechoka. Tumechoka. Kwaruha. Mimi nilibeba huyu jamaa 2007 tukiwa na Ruto. Alafu 2013 Weta akambeba wakiwa na Kalonzo. Alafu 2017 tumebeba huyu jamaa Weta, mimi na Kalonzo. Jamaa huyu ni mzito kubeba. Ni mzito kubeba. Tumechoka. Na nyinyi mmechoka? Hebu nione kama mmechoka pia. Patron wa Azimio ni Uhuru Kenyatta. Yeye ndio pa? Hebu rudia, yeye ndio nani? Yeye ndio nini? Yeye ndio patron wa project inaitwa Azimio. Alafu amechanganyisha huyu jamaa mzee wa kitendawili, amemuweka kama project number 1. Kwa hiyo Azimio atakuwa naibu wa rais wa hiyo project yake. Sasa sisi tunasema mzee Kibaki, Shivachi. Wakati Shivachi alimaliza, Shivachi alienda nyumbani, yeye anakaa Othaya bila matatizo. Si namna hiyo? Sasa sisi tulikuwa tunafikiri Uhuru pia ataiga mfano wa Shivachi, aende nyumbani apumzike. Lakini inaonekana huyu jamaa anataka kuzidi kutawala kwa njia ya mkato. Anataka project yake, yeye akuwe patron, akuwe mkubwa wa Azimio, alafu awe akiongoza taifa kama vile huko DRC Kabila anaongoza na kuna Rais Tshisekedi kwa sababu ya hiyo maneno. Mtakubali hiyo? Mtakubali hiyo? Jambo langu la tatu, hivi karibuni mawaziri, ma permanent secretary watajiuzulu. Wengine wameanza tayari kujiuzulu. Sasa hao wachana na Oparanya. Oparanya hawa tayari mafaili zao zimefunguliwa, ndio kwa sababu wanafata huko. Iko faili nyingi ya ufisadi huko. Mimi nataka tu niseme hivi, kuna kazi ambazo wanataka waje kutumia kama chambo hapa, waseme kwa hii kipindi cha lala salama, Uhuru ambaye anaenda nyumbani anasema mimi nachukua mtu namweka permanent secretary, mimi nataka nichukue mtu nimweke waziri. Jameni, hata ukiwekwa waziri ama permanent secretary na miezi imebaki 3 ama 4, utatekeleza wajibu gani? Kwa hivyo kazi ama chambo ya kipindi cha lala salama tumekataa. Sisi tunataka tarehe 9 tupige kura kwa fujo, ili tarehe 10 tuanze kuunda serikali, na wakati huo ndio tutapeana nafasi za kazi kwa Wakenya ambao ni Wakenya kwanza, ili wawe na nafasi ya kutosha kutekeleza wajibu wao kwa Wakenya wote. Tunaelewana kabisa? Sisi tunataka tushinde kwa round 1. Round, sema round 1 Shinyalu. Round 1. Round 1. Ai. Ndeva he. Ndeva he. Mundu weranga ma DVD huyu. Kuramoro mandi. Numuhenzanji. Mukana winyu wa mwamba. Arugaburehi. Arugaburehi. Arugabure. Bas. Sasa mimi nataka niulize swali la mwisho. Munaona ni vizuri tuungane na Ruto, tuungane na Weta, tukuwe kitu kimoja, tuweke murengo wa Kenya Kwanza mbele, tushinde huu uchaguzi? Hebu tuone kama ni hivyo. Kwa hivyo sikufanya makosa, hatukufanya makosa, Weta hakufanya makosa, Hasla hakufanya makosa, tuko sawa kabisa. Mtatusaidia kunyorosha hao watu ile kali kabisa. Shinyalu vandu vange Nyasaye murindi. Sasa nataka nipeane nafasi, na tuko na wengi watazungumza, wako hapa, nyinyi tulia tu. Chief Hustler Mheshimiwa William Samoei Ruto.
Aya. Wangwana wa Shinyalu wa mjambo. Shinyalu mulembe. Muli mwoyo. Muli balamu. Musangalire. Bwana Yesu asifiwe. Omwami Yesu itsomiwe. Simunisalimie hivi jameni watu wa Shinyalu. Asanteni sana. Vile Omwami Musalia Mudavadi amesema, tumeungana chama ya UDA, chama ya ANC, chama ya Ford Kenya, sasa ni Kenya Kwanza. Watu wa Shinyalu mnakubali tuungane jameni? Si Waswahili wanasema umoja ni nini? Umoja ni nini? Mnakubali tuunganishe, tuungane ndio tuweze kuwa na nguvu ya kuunda serikali. Na ndio tumekuja hapa kutafuta idhini yenu, ndio tuweze kutembea hii safari. Na nia yetu ya kuungana watu ya Shinyalu ni kwa sababu tunataka kuondoa ukora na utapeli kwa siasa ya Kenya. Kuna watu wachache wanataka kuteka nyara nchi yetu, wateke nyara siasa yetu, wateke nyara uchumi wetu, ati sisi tuwe watumwa wao, watakuwa wanatuamulia. Mimi nauliza nyinyi wa hapa Shinyalu, si mmesikia kuna wanaume wachache wameketi Nairobi kwa hoteli na kwa maofisi, ati wanataka kutupangia nani atakuwa rais, ati wamefanyia ule mzee akitendawili interview.
Mimi nauliza nyinyi watu wa Shinyalu, kuna watu mmetuma Nairobi ati waende wachague nani atakuwa rais wa Kenya? Kuna watu mmetuma Nairobi? Kuna watu wale wako Nairobi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale wako kwa mahoteli na maofisi ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kuamua? So wale matapeli wako kwa maofisi kule Nairobi mnawaambiaje? Ati Shinyalu mnawaambiaje? Ati Shinyalu mnawaambiaje? Shinyalu mumesema hatupangwingwi. Kakamega mnasemaje? Western mnasemaje? Wale wako kwa maofisi kule Nairobi na kwa mahoteli nafikiri wamesikia. Tunaelewana? Na ndio tunasema kutoka hapa Shinyalu ya kwamba Wakenya hawatakubali kibaraka ya mtu yoyote. Hawatakubali project ambayo imetengenezwa na watu wachache ili waendelee kuamua vile wanavyotaka, walinde maslahi yao, walinde mali yao, mwananchi wa kawaida aendelee kuhangaika. Na ndio tunasema the same characters who are pushing the Kitendawili project are the same ones who sabotaged the Big Four plan that had the ideas of youth employment, universal health coverage, matters agriculture. And we are telling them, because you sabotaged what was good for ordinary people of Kenya, your project of Kitendawili, the people of Kenya wataiangusha. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Sikizeni, hawa watu tutawaambia waziwazi kwamba Kenya siyo ya watu watatu wanne. Kenya siyo ya familia wachache. Hatuwezi kukubali Kenya itekwe nyara na watu wachache, eti wao ndio watatuamulia siasa, eti wao ndio wanaamua uchumi, eti wao wanaamua mambo yote, ati alafu wanatafuta kibaraka wao, wanataka kuinstall eti ili walinde mali yao, alinde haki yao, wananchi wengine wanahangaika. Sisi tunawaambia enough is enough. We will not allow you to impose a puppet on the people of Kenya. Tunaelewana jamani, watu wa Shinyalu? Mtakubali ati mtu mmoja wawili waende waketi chini ati kwa sababu wako na uwezo na mamlaka? Tunaelewana? Ndio tumekuja hapa kusimama na nyinyi na tunataka mtuelewe. Mumesikia Omwami Musalia, uchumi bora, pesa mfukoni. Mumesikia Weta anasema haki na usawa. Mumesikia nikisema tunataka bottom up economic model ambayo itainua kila mtu. Tumeunganisha hii yote, sasa tunawauliza watu wa Shinyalu, mnataka tushughulikie mambo ya katiba, tuongeze vyeo na mamlaka ya viongozi, ama tupashikilie kwanza uchumi? Tubadilishe kwanza uchumi. Mnasema ni katiba ama uchumi? Tupange kwanza uchumi, tubadilishe kwanza uchumi. Wale wanasema tubadilishe uchumi kwanza, nione kwa mkono. Na ndio tunasimama hapa kuwaambia watu wa Shinyalu, ile mpango Omwami Musalia Weta sema ajenda yetu ya kwanza, kwa sababu hawa watu wa handshake, kwa sababu wako na njama ya kutengeneza capture ya nchi yetu, tunawaambia mwaka huu hatutawaruhusu mtumie vijana wetu tena kutupa mawe. Mwaka huu tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana, mkose watu ya kutupa mawe. Wacha nirudie, nasema hivi, mwaka huu katika Kenya Kwanza tunaweka bilioni 100 kuwa mambo ya housing, agro-processing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa watoto wetu vijana wa Kenya kama priority number 1, kwa sababu hawa wengine hawataki tupange ajira ya vijana wa Kenya kwa sababu wanataka watu maskini, wanataka watu wasio na kazi, ili waendelee kuwatumia vibaya, kutupa mawe, kuwapigia makofi, sijui vijana tibim, sijui kijana tialala. Hiyo maneno itakoma mwaka huu.
Watu wa Shinyalu tunaelewana? Mtu akijaribu kusema hapa kijana tialala, mwambie hapana, hapana. Sasa vijana wamejipanga, wanataka ajira. Sijui kama tunaelewana watu wa Shinyalu. Jambo la pili tunasema kazi ni kazi. Mnanielewa? Kenya hii kuna watu wako na madharau na kiburi. Wakiona biashara ya mtu mdogo wanasema sio biashara halali. Biashara ya mtu mdogo inahangaishwa na polisi. Biashara ya mtu mdogo inahangaishwa na KRA. Biashara ya mtu mdogo inapigwa na jua na mvua. Biashara ya mtu mdogo hana vile ya kutafuta mkopo. Hawa watu wote wadogo wadogo hawa hawajulikani kwa bank, hawana security. Wakitaka kukopa pesa wanakopa kwa Fuliza. Wakitaka kukopa pesa wengi wameorodheshwa kwa CRB kwa sababu ya madeni. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mimi nikisema kwa hii mkutano, wale watu wako ndani ya CRB tayari kwa simu yao waweke mkono juu nione. Sasa unaona vile dunia imeharibika. Sijui kama tunaelewana. Na ndio tunasema, nataka mtusikize vizuri. Huyu Mwami Musalia na Weta na sisi wote tumesema mwaka huu biashara ya mtu mdogo itajulikana Kenya hii na serikali ya Kenya vile tunajua biashara ya Kenya Airways. Kama tumeweka pesa bilioni 100 kwa kampuni moja ya Kenya Airways, iko makosa tukiweka bilioni 50 kwa biashara ya watu wa chini? Tunawatangazia mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya mtu wa kawaida, huyu mama mboga, bodaboda, mtu ya kiosk, mtu ya hapa chini, ili kila mmoja wetu apate pesa ya serikali ya kuinua biashara yake, tufukuze umaskini mashinani. Watu wa Shinyalu tunaelewana? Watu wa Shinyalu tunaelewana? Sema unajua mimi nimefanya harambee sana. Nimefanya harambee ya kina mama hapa, nikafanya harambee ya vijana, nikafanya harambee ingine, mpaka mzee ya kitendawili akaanza kulalamika. Oh, mbona huyu deputy president anatoa wapi pesa? Oh, sijui amepatia milioni 2 nani? Sijui amepatia milioni 2 mama mboga. Nataka nimwambie bwana kitendawili, wewe si mtu maskini. Kwani mtu ya kitendawili maskini? Hii pombe yote inakunywa hapa na vijana wamezama, si inatoka kwa kampuni yake hapa Kisumu? Sasa wewe bilionea unakuja kulalamikia bilioni 2? Bure kabisa. Na mimi nataka nimwambie mzee wa kitendawili, wacha uchoyo. Pesa yako unaenda kujenga sijui nyumba Dubai, sijui unaenda kununua nyumba London. Mama mboga akipata pesa kidogo unapiga nduru kutoka asubuhi mpaka jioni. Mimi nataka nimwambie mzee wa kitendawili, hiyo milioni 2 unalalamika ati William Ruto sijui ametoa wapi. Hiyo milioni 2 ni pesa kidogo. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 pesa ya serikali kwa biashara ya hawa watu wa chini. Ndio muwache kiburi na madharau. Kenya siyo yenu peke yenu. Kenya ni ya Wakenya wote. Ama namna gani watu wa Shinyalu? Tunaelewana? Tuko pamoja? Jambo la tatu tunawaambia tutaweka pesa ya kutosha kwa kilimo. Kama ni kilimo ya sukari, kama ni kilimo ya miwa, kama ni kilimo ya maziwa, kama ni kilimo ya mahindi, tuteremushe bei ya mbolea ikuje 2,500. Saa hii bei ya mbolea ni shilingi 7,000. Tunaelewana? Na tuwasaidie wakulima wazalishe chakula ya kutosha, wazalishe mazao ya kutosha, ili waweke pesa mfukoni, watuzalishie chakula ya kutosha, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Na jambo la nne, tunasema kama Kenya Kwanza, kabla ya Disemba mwaka huu, mwaka gani? Kabla ya Disemba mwaka gani? Mwaka huu, kila mmoja wenu hapa utakuwa na bima ya afya ya NHIF. Kila mmoja wetu. Na yule ambaye huna uwezo wa kulipa, serikali ya Kenya itakulipia, ili kila mtu aende hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Hiyo ndio Kenya ya usawa ambayo Moses Wetangula anatafuta, ambayo Omwami Musalia anatafuta, ambayo mahasla wote wanatafuta kwa Kenya hii. Watu wa Shinyalu tunaelewana?
Mko tayari tutengeneze serikali inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida? Mko tayari? Muli tayari? Ule mtu ya kitendawili amesumbua nyinyi sana, lakini mwaka huu atajua hajui. Ama nyinyi bado mko na biashara na mtu ya kitendawili? Shinyalu bado mko na biashara na mtu ya kitendawili? Bado mko na biashara na yeye? Mnasema kolabo ya Musalia na Weta na mimi tuendelee mbele? Mtatupatia nafasi ya kupanga Kenya? Muli tayari? Mko tayari? Hebu nione wala wanasema tuko tayari. Basi nikisema harambee tunasema Kenya kwanza. Harambee! Harambee! Nikisema Kenya kwanza tunasema nini? Kazi ni kazi. Kenya kwanza! Kenya kwanza! Nikisema kazi ni kazi tuseme pesa mfukoni. Kazi ni kazi. Kazi ni kazi. Mbona hapo kwa pesa mfukoni sauti iko juu? Ama kila mtu anataka kitu kwa mfuko. Tumekubaliana. Kwa hivyo nataka niseme asante sana, na mjue hiyo grupu yetu, hiyo grupu ya hawa watu wa Azimio wanajaribu kutuambia sijui story gani. Mimi nataka niwaambie they have no track record of doing anything. Tunaelewana? Na sisi tutawaonyesha vile Kenya hii itaendeshwa vizuri. Hawa wangwana wako na uzoefu ya kutosha. Na mimi nawauliza wale wanasema saa hizi wanataka kuunga mkono mtu ya kitendawili. Saa hii mtu ya kitendawili, hata wewe mtu ya Shinyalu ukimuona, anaweza kuendesha mambo ya Kenya hii? Anaweza kuendesha mambo ya Kenya hii? Sasa mimi nauliza nyinyi, hawa watu ambao hawajawahi kuunga mkono bwana Kitendawili, yule ambaye amemsaidia ni Musalia yuko hapa, yule ambaye amemsaidia Mzee Kitendawili ni Weta yuko hapa, yule ambaye amewahi kusaidia Mtendawili ni mimi William Ruto hapa. Hawa watu wengine wageni wanataka kusaidia mtu ya kitendawili, saa ile hawezi kuendesha mambo ya Kenya. Ni kwa sababu wao wenyewe wanataka kutumia huyu mtu kama kibaraka ili waendelee kuongoza mambo ya Kenya, wasije kutukalia. Kwani sisi ni wajinga? Si wajinga waliisha Kenya? We are going to tell these people, don't lie to us. You never supported Kitendawili when he was in a position to run the affairs of the country. Now that it is obvious that he can't run the affairs of Kenya, how do you pretend that you want to support him unless you are using him as a puppet so that you can rule and you can continue to manage and you can continue to decide the issues of Kenya using the Kitendawili facade? And we will not allow you. The people of Kenya are much more intelligent than that. Tumekubaliana? Mnataka kusikia Manueta? Mnataka kusikia Manueta? Papa wa Roma. Wapi nduru ya Moses Wetangula?
Vandu befwe bashinyalu mulembe, mulembe andi muli balamu. Nimekuja tuonane mundu khumundu. Muli tayari? Sisi tumekuja pamoja, mimi na ndugu yetu Musalia. Mnajua tumesukuma gurudumu ya mzee jirani yetu 2013 mimi na Kalonzo, 2017 mimi Musalia na Kalonzo. Lakini huyo mzee hana shukurani, huyo mzee hana asante kwa lugha yake. Lugha yake ni ya matusi na kukemea watu. Wacha niwaulize ndugu zetu vandu va Mulembe, iko mtu hapa ana deni ya Raila? Iko mtu hapa ana deni ya Raila? Na sisi tulimwambia hatumudai deni. Sisi we have moved on. We are now in a trajectory ya kwenda kuleta usawa kwa Wakenya, na tutataka kuwaomba ndugu zetu msimame na sisi, timu yetu ya Kenya Kwanza, kwa sababu tunajua mambo itakavyofanywa ni ya kuhusika na mtu wa chini. Hapa Shinyalu mnapanda majani chai, Sisi kama serikali ya awamu ya tano tutahakikisha mnapata mapato yenu ya kutosha. Majani ya hapa zinaenda mpaka kule Mdete. Tutahakikisha mmejengewa kiwanda hapa hapa Shinyalu ya majani chai. Sisi watu wa serikali ya awamu ya tano tunaangazia elimu. Serikali ya Kenya imewaletea elimu inaitwa CBC. Mzazi haielewi, mwalimu haielewi, mwanafunzi haipendi, Kenya yote haitaki. Sisi tukuingia tutabadilisha huo mfumo, tuwaletee ile mnaelewa na ile haina mzigo kwa mzazi. Ukiangalia mambo ya elimu Kenya hii, hata serikali ikisema elimu ni ya bure, mtoto akienda shule anaambiwa lete lunch, leta uniform, lete kalamu, pesa ya bus, pesa ya watchman, sijui nini, si hiyo yote inaitishwa. Serikali yetu ya awamu ya tano, hayo yote itakuwa historia kwa maisha ya mzazi. Hatutakubali mzazi awekewe mzigo, kwa sababu tunajua ile pesa inaibiwa Nairobi. President mwenyewe alituambia 2 billion inaibiwa kila siku. Tukishiba hiyo mashimo, hiyo pesa itasaidia Mkenya wa kawaida kupata haki yake. Serikali tunayotaka kuleta, tunataka hata mama Pima hapa Shinyalu aweze kusomesha mtoto yake aende akuwe engineer, akuwe daktari, akuwe lawyer. Hatuwezi kuwa na nchi yenye wachache wanabaki huko juu wanafaidi na wengi wako hapa chini wanavumilia. Kwa hivyo ndugu zetu vandu valuya, efwe khwaambanile sipana nende omwami Musalia Mudavadi nende omwami William Ruto. Khwakendile Kenya emuvu khwama Mombasa, khwabele Mount Kenya, khwabele Bungoma, khwabele Busia, muchuli khuli Trans Nzoia, khwamayo khucha Kericho. Tunasunguka Kenya mzima na kila mahali watu wanasema Kenya Kwanza ndiyo serikali ambayo italeta mabadiliko. Mkumbuke 2017 jamii ya Mulembe, nyinyi nyote mlipigia Raila kura akapata 96%. Alafu badala ya kusema asante, anatuambia yeye ni Mluya kuliko Musalia, anasema yeye ni Mluya kuliko Weta. Hiyo ndiyo asante yake. Kweli yeye ni Mluya kuliko sisi? Nyinyi hamjui jamii yake? Anasema yeye ni Mluya kuliko nyinyi. Hiyo ni madharau ya hali ya juu, na tunataka kumshauri Rais Uhuru Kenyatta, uliza sisi tuliobeba mzigo wa Raila, huo mzigo ni mzito, utaubeba, utaanguka nao, na utaanguka uharibu sifa yako kama rais wa nne wa Kenya. We want you to be peaceful and happy in retirement. Lakini ukitoka mwezi wa 8 umeanguka na Raila kwa matope, hiyo matope haitatoka kwako mpaka mwisho. Nataka kuwashauri ndugu zetu, hata kama mnatupenda, hii serikali hatuwezi kuiunda kama mtoki kupiga kura. Kila mmoja wenu siku ya tarehe 9 mwezi wa 8, tafadhali mtoke muangushie Kenya Kwanza kura. Sisi tuende kule Nairobi tuunde serikali. Mimi wakati nimekuwa foreign minister, nimeona hapa vijana kama Mbei Likabo, hawa mimi ndio niliwateua kuwa mabalozi na wengine. Lazima tuhakikishe ya kwamba in every government we have a stake. Na msahau mambo ya ule mzee wa minyororo Atwoli, mzee mwenye anazeeka vibaya, analeta sifa mbaya kwa jamii yetu, mzee mwenye lugha ya sumu, mzee hajiheshimu. Mwambie Atwoli riswa, mwambie Atwoli toka, ambie Atwoli kwenda. Hatumutaki kwa sababu sisi tunajua where we are coming from, where we are and where we are going. Na nyinyi mtembee na sisi, hii safari tutaimaliza sawa sawa. Murio mnoko.
Haya, tuko na muungwana hapa anaitwa Cleo Malala.
Haya, Shinyalu oye! Shinyalu fire!
Sisi tumeamua sisi kama vijana wadogo kwamba viongozi wetu wa mkoa wa Magharibi ni Mheshimiwa Musalia na Mheshimiwa Weta. Wakisema tuende left tunaenda wapi? Wakisema tuende right tunaenda wapi? Vile wameamua tuungane na Mheshimiwa William Samoei Ruto, wamefanya makosa kweli? Na Mheshimiwa Ruto, vile wewe na Mheshimiwa Musalia mnapanga kule juu, mimi ndio the best example ya hii mtu anaitwa Hustler, kwa sababu mimi nilianza kama MCA hapa chini, nikapanda juu, nikang'ang'ana, nikakuwa senator. Sasa kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu, mimi natafuta hii kiti ya governor ya Kakamega County. Na jambo moja ambayo nataka national government ifanye, barabara ya kwenda Chepsonoi tunataka iundwe haraka iwezekanavyo mkiingia kwa serikali. Jambo la mwisho, kwa sababu pia Khalwale inafaa ongea hapa. Jambo la mwisho, mimi nikiwa gavana wenyu, munajua serikali inasema kwamba masomo ya secondary ni bure, lakini mimi serikali yangu sitaruhusu headmaster akuwe anafukuza watoto wetu waende school fees ama waende nyumbani kwa sababu ya lunch. Serikali yangu itanunulia watoto wote day scholars lunch, wakuwe wanakula kule shuleni. So mimi naomba tu tafadhali, na Mheshimiwa Naibu wa Rais, mimi nimekubaliana na Mheshimiwa Khalwale kwamba hatutapigana vita yoyote na Khalwale. Tutakubaliana mmoja wetu atakuwa gavana, mwingine akuwe seneta wa kaunti ya Kakamega. Na nyinyi ndio mtatuambia kama Mheshimiwa William Ruto na Musalia wameshikana. Mkisema Khalwale akuwe gavana, mimi nikuwe seneta, tutakubali. Mkisema mimi nikuwe gavana, Khalwale akuwe seneta, nitakubali. Bwana Yesu awabariki. Khalwale, kuja ongea bwana. Let Khalwale speak. Wacha Khalwale ongea.
Bana baru, bana baru, bakakameka mirambe. Tumbu nati akulala mwana wefwe. Tumbu, tumbu. Bana baru, ninasema asanti kwenu nyinyi wote lomruli banyishi mri. Being my home, mmenipatia heshima. I say thank you. Number two, ninasema asanti namna hivyo. Number two, ninasema asanti kwa Mheshimiwa Kizito Mukali. Mheshimiwa Kizito Mukali. Vijana, I am making a very important point. I'm not campaigning for Kizito. I am making a point of culture. Mheshimiwa Kizito amenipigia simu akaniambia Oparanya alikuwa amemwambia nipinge ugavana, amesema ametoka ananiunga mkono. Baluya! Number 3, Mheshimiwa Bernard Shinali. Oparanya alikuwa amemwambia asimame ugavana. Shinali amenipigia simu, amekaa na wazee wa Idakho, ameondoka ananiunga mkono. Baluya! Mheshimiwa MP Benjamin Washiali kutoka Mumias East ameniambia, wewe Khalwale, wewe katika umri unanishinda, wewe Khalwale, Benjamin Washiali amejiondoa kwa ugavana, ananiunga mkono. Pointi ya mwisho ni Mheshimiwa Kileo. Kileo, vijana wewe, huwezi zaa mtoto alafu umuue. Kileo is my political child. Ni mimi nilishika yeye mkono Kwa matanga ya Fred Katumanga nikamwambia mpigie kura Cleo ni kijana mzuri. I'll come back here with you. I will tell you what to do. God is good. Vana baru, Mheshimiwa Musalia, vandu bulalaya ba, they are the cousins of your children. Mheshimiwa Musalia, vandu bulalaya ba balanga mama wowo Senje. Vayanza sana loungana mukhono nende William Samoei Ruto. Urio mno. Mheshimiwa Wetangula, vandu bano ndio walipatia Michael kijana wa Malwa heshima, Wamalwa your first cousin, wakampatia Liula Hamasi once and again, Liula akawa MP wa Ford Kenya. Mheshimiwa Wetangula, wanakujivunia vile umeungana na Ruto. Nitakuja hapa kumwambia mambo ya vile nitatandaza maendeleo nikiwa gavana, lakini wale kali gavana.
Haya. Sasa nataka tuje kwa wale wajumbe ambao tuko nao hawa wachache, ndio niingie kwa timu ya Shinyalu, si namna hiyo? Haya, nataka nianze na Mheshimiwa Majimbo Kalasinga. Wataongea kwa kifupi kwa sababu najua mnataka, nyinyi watu ni wa bullfighting, mnataka muone watu wenu. Tulieni tu.
Mimi Majimbo Kalasinga, mbunge wa Kabuchai kwa tiketi ya Ford Kenya. Mimi na jambo moja peke yake. Nataka kuambia Kenya mzima kwamba mkiona huyu Chief Hustler William Samoei Ruto, hata hii mwili yake pia imefika kiwango ya kulala State House. Wewe Uhuru, sisi tunakuheshimu mzee, lakini ikifika mwezi wa 5 anza kufunga vitu polepole ikienda nyumbani. Kitu ya mwisho hapa, hustlers wako wengi. Sisi tukipata pesa mingi naenda kunywa Guinness na Tusker. Hawa watu wao wakipata pesa yao kidogo, wakienda kwa mama Pima wanapigwa cheki kila siku. Tukiingia serikali tuchunguze sheria ya watu pia wakuwe na huru ya kukula kitu yao. Mimi nikiongea mingi nitamaliza. Baba wa Roma yuko hapa, Moses Wetangula na Mheshimiwa Musalia, mumeonyesha direction.